Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kusimamia biashara ya mazao mbalimbali katika maeneo yao ili wakulima waweze kupata tija. Majaliwa ameyasema hayo Alhamisi wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Ilasilo kilichopo katika mpaka wa mkoa wa Mbeya na Songwe. Pia amesema Bodi ya Mazao Mchanganyiko inazunguka nchi nzima kupata taarifa za bei ya mazao hayo ili kujiridhisha iwapo wanunuzi wa mazao mchanganyiko ya wakulima kama wananunua kwa bei inayostahili na kutoa onyo kwa watu wanaotumia nyavu zilizopigwa marufuku kuvulia.
Wale wanaovua kwa mitumbwi na nyavu, wewe tembeza nyavu, vua. Ukichukua wadogo, rudisha wote. Ukichukua wadogo, tukikukamata sisi na wewe. Mkuu wa wilaya, wewe ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali wilaya hii, simamia na hili. Panga timu, pita kutoka mwanzo wa ziwa mpaka mwisho wa ziwa. Shughulika na watu, shughulika na watu. Nunueni nyavu kubwa, hakuna kutembea na nyavu ndogo ndogo. Nafanya operation nyavu ndogo ndogo zote kamata, piga moto.
Kwa upande mwingine, Majaliwa amewahakikishia wananchi kwamba ahadi zote zilizotolewa na Rais Dr. John Magufuli katika maeneo mbalimbali nchini zitatekelezwa. Hivyo amewaomba waendelee kuiamini na kushirikiana na serikali yao.
Mbunge amezungumzia ahadi ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aloitoa ya kujenga barabara hizi. Ndio kazi tumeshaianza, na nilipokuwa naeleza hapa imegusa kwenye ahadi ile ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini Dr. Magufuli, rais wetu wa sasa, jukumu lake ni kuhakikisha kwamba ahadi yoyote yaliyokuwa ya CCM, bila kujali ilitamkwa na rais gani, jukumu la serikali hii ni kutekeleza haya yote, kwa sababu yote yaliahidiwa na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala.